Na unazungumziaje kuwepo leo kwa siku ya leo?
Ni mshikaji tu. Ni mshikaji kama washikaji wengine, aliniita kwenye class akanialika, nikaona sio mbaya nije.
Labda mtu anaweza kujiuliza bana, Caren Simba ushikaji na S2kizzy wapi na wapi? Kwa sababu S2kizzy tunajua ni msanii, ni producer, lakini pia Caren Simba ni mwigizaji. Labda ushikaji wapi na wapi?
Hamna, yani unajua ni ile kawaida kwamba mimi kama ninavyokujua Roja, kwa hiyo tulikutana tu hivyo, akaona kwa nini kwenye shughuli yake na mimi nisiwepo. Akanialika.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na majukumu yamekukeep busy sana. Majukumu ya namna gani?
Ni majukumu tu ya nyumbani kawaida.
Familia, mume.
Familia, yes. No, familia.
Tumeona ndoa nyingi sana zinafanyika safari hii. Caren Simba hatujawahi kusikia hata siku moja yake expose mahusiano yake kwenye mitandao. Tumeona ndoa nyingi zimefanyika mwaka huu, tumeona ndoa ya Barnaba, tumeona pia ndoa ya ndugu yetu Dulla Makabila, ingawa pia na yenyewe imevunjika na nini. Kuna namna ambavyo labda unafikiria kwenye ndoa.
Nafikiria na Mungu akijalia nitaolewa. Unajua sio napanga mimi, anapanga Mungu na pia sisi tukiamua. Kwa hiyo soon. Yeah.
Soon lini sasa? Mwaka unakata.
Siku yoyote. Siku yoyote nitaolewa.
Last time tulifanya interview na wewe na nikakuuliza kuhusiana na umri wako. Ilileta maneno mengi sana kuhusiana na issue ya umri wako. Ulisema una miaka 24, si ndio?
Yes.
Watu wakaona kama hawaamini. Unahisi kwa nini hawaamini kama una umri wa miaka 24?
Kwa sababu umbo langu haliendani na umri wangu. Yeah. Naonekana mkubwa.
Unaonekana mkubwa ujue.
Yes.
Inakukata labda watu wakiamini hawaamini kwamba kama wewe ni mkubwa, amini una miaka midogo.
Hainikati.
Eh?
Inanipa tu okay, kumbe naonekana mama fulani hivi amazing.
Okay, sawa bana, nenda ka enjoy bwana.
Poa.